Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2021, siku ya Ijumaa, ikiwa ni juma la 22 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Gregori Mkuu, Papa na mwalimu wa Kanisa. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya kwanza aya ya 15 hadi aya ya 20. Injili yetu ni Injili ya Luka sura ya 5 aya ya 33 hadi aya ya 39. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 5 aya ya 33 hadi aya ya 39. Mafarisayo na waandishi walimwambia Yesu, wanafunzi wa Yohane hufunga mara nyingi na kuomba dua, na kadhalika wanafunzi wa Mafarisayo, lakini wanafunzi wako hula na kunywa. Lakini Yesu akawaambia, je, mwaweza kuwafanya wafunge walioalikwa harusini, akiwapo bwana harusi pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga siku zile. Akawaambia na mithali, hakuna akataye kiraka cha vazi jipya na kukitia katika vazi kuukuu, na kama akitia, amelikata lile jipya, na kile kiraka cha vazi jipya akilingani na lile vazi kuukuu. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akitia, ile divai mpya itavipasua vile viriba, divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika. Lakini divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya. Wala hakuna anywaye divai ya kale akatamani divai mpya, kwa kuwa asema, ile ya kale ndiyo iliyo njema. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliotoka kusikia hivi punde, ikiwa ni kumbukumbu ya Mtakatifu Gregori Mkuu, Papa na mwalimu wa Kanisa. Tunaongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuandaa mioyo yetu kumpokea Yesu. Tukiongozwa na wazo kuu la kumpokea Yesu katika mioyo mipya, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika somo letu la Injili la leo tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo akisisitiza kwamba divai mpya yafaa iwekwe kwenye viriba vipya, maana viriba vipya vikiwekwa na divai kuukuu, yaani ile divai ambayo imekuwa ni ya zamani, huweza kuvipasua vile viriba vipya. Lakini mpenzi msikilizaji, viriba vipya ni mioyo yetu mipya, ndiyo Yesu anavyotueleza. Kumbe viriba vipya hivi ni mioyo yetu mipya ambayo Yesu yafaa mimi na wewe tumwandalie moyo huo, na tunapomwandalia moyo huo, basi tumpokee ndani yake kama hakika tunataka kumfaidi, ni lazima tuandae mioyo mipya ili tuweze kumpokea na kumweka ndani ya viriba vipya hivyo. Mpenzi msikilizaji, tunaalikwa kuviondoa vile viriba vya zamani, yaani vile viimani vyovyote vipotovu ambavyo vinatufanya tusiwe wapya ndani ya mioyo yetu katika kumpokea Yesu. Tunaalikwa tupende neno la Mungu na kuona nguvu yake ndani ya hilo neno la Mungu, hata ikitupasa kujitoa kwa hali na mali katika kulisikiza neno la Mungu, ambalo neno hilo linatugeuza na kuwa wapya, linatugeuza na kutufanya tuwe wapya na sio watu wa kukata vitambaa vipya na kuviweka kwenye vazi la zamani, bali vazi letu lisiwe na kiraka chochote, Yaani moyo wetu usio na kiraka chochote cha kushindwa kumpokea Yesu katika maisha yetu. Basi tumuombe Mungu atusaidie kwa maombezi ya Mtakatifu Gregori Mkuu ambaye alikuwa papa na mwalimu wa kanisa. Tunapata habari zake kwamba Gregori Mkuu ni kati ya mababa wa kanisa waliotufundisha kuhusu makundi ya malaika. Kama yeye aliweza kutufundisha haya yote, inamaanisha kwamba Gregori Mkuu aliviacha viriba vya zamani na kuchukua viriba vipya, yaani moyo mpya. Na yeye pia aliachana na viraka katika nguo mpya, akaamua kuvaa nguo mpya, yaani moyo mpya. Na ndiyo maana alitetea imani ya kanisa Katoliki, akafundisha imani hiyo na akatufundisha kuhusu makundi ya malaika. Tumuombe Mtakatifu Gregori Mkuu atuombee na sisi tuwe wapya, mioyo yetu iwe mipya, tusiwe na viriba vya zamani, bali tuwe na viriba vipya na mavazi yetu yawe mapya yasiyokuwa na viraka. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetoka nami Frateri Emmanuel Gembuya kutoka Chuo Kikuu cha Kanisa Katoliki na toka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Ijumaa njema, tafakari njema, neema na baraka za Kristo ziendelee kuwa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.